Hongera sana kuwepo hapo siku ya leo.
Shukrani sana.
Vipi, umejisikiaje kuwepo hapa?
Mimi nimejisikia good kwa sababu nimekuja kusupport jambo, ni kaka yangu amenitangulia kisanaa. Hata biashara yake ameanza kuizindua kabla yangu. Kwa hiyo najisikia kuwa hapa kwa sababu naendelea kujifunza vitu vingi. Ili hata siku na mimi nikifungua cha kwangu nijue kwamba nitafanya 1 2 3 hivi, au naweza nikamcheki hata yeye mwenyewe.
Naona mpango wa kufungua kitu kikubwa kama hiki?
Mipango ipo. Sasa tutakaa kila siku unafanya hela unazipeleka wapi ndugu yangu? Mipango ipo kiukweli, mipango ipo. Mwenyezi Mungu tu aendelee kutuongoza vyema.
Kabisa. Vipi, una lipi la kujifunza kutoka kwa kaka yako sasa hivi?
Vya kujifunza ni vingi, pia ameanza kufanya sanaa kitambo sana, ame maintain kwenye game mpaka leo yupo na anafanya vizuri. Kwa hiyo mengi ya kujifunza hivi, pia sanaa yake anaigeuza kuwa hela, unaigeuza sanaa kuwa hela, pia unaigeuza sanaa hiyo hiyo kuletea source of income nyingine tofauti na sanaa. Kwa hiyo sasa hivi anakuwa na source of income mbili, ana source of income ya sanaa na ana biashara yake ambayo ameipata kutoka kwenye sanaa. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba vya kujifunza ni vingi. Tutafanikisha inshallah.
Ila watu wanajiuliza sana kwamba Ngosha ni yupo upande gani? Yupo upande wa comedian, yupo upande wa Bongo Movie? Hebu tuambie, yeye yupo upande gani?
Unajua yeye ni Bongo Movie lakini pia ni content creator. Yani wengine wanafanya Bongo Movie tu peke yao, wafanye content creator, na kuna Bongo Movie wengine wanatamani kuwa content creator. Kwa hiyo yeye akaamua kuswitch pia. Kwa hiyo anafanya Bongo Movie lakini pia ana shoot clip, ni content creator pia.
Kwa pote pote yupo. Ila wewe ni mtu ambaye unafanya poa sana kwenye tasnia. Unafikiria kuja kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki unachokifanya hapa sasa hivi?
Ndo plan ya kila mtu. Yaani hamna mtu mwenye ana plan eti leo ufanye kikubwa, kesho plan eti kesho lazima nifanye kitu kidogo. Hamna kitu kama hicho. Kila mtu anakuwa na plan kwamba mimi kesho lazima nifanye kikubwa kuliko nilichofanya jana. Hata ikifeli, mipango iko pale pale. Kesho kutwa ikifeli, mipango iko pale pale. Mwezi ujao hivyo. Kwa hiyo mipango ipo ya kufanya makubwa zaidi niliyofanya jana. Mipango ipo.
Okay. Tukiachana na leo sasa kwamba bana juzi hapa tumetoka kuona meenda kushuhudia kwenye tunzo pale. Tuanze kuzungumzia tunzo za siku hiyo kwanza kidogo tu yani. Vipi ulijisikiaje baada ya kuona wengine wameshinda?
Mimi nilijisikia vizuri. Mimi nilijisikia vizuri wameshinda tuzo kwa sababu ni kweli walikuwa wanafanya. Mimi nilijisikia poa kabisa wamechukua tuzo. Inshallah mimi nilijisikia poa kabisa.
Lakini unafanya poa sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mimi nafanya poa pia.
Sasa ndio yani mashabiki zako kama sisi vile tunajiuliza kwa nini ndugu yangu hajasimama pale.
Sasa hiyo na mimi na mashabiki zangu wote tunajiuliza. Yaani mimi na mashabiki zangu wote tuko pamoja kwamba kwa nini sijachukua? Kwa hiyo mimi na mashabiki zangu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu pia mimi waga najipa tuzo mimi mwenyewe. Hata mwaka jana nilikuwepo kwenye category za Tanzania Comedy Awards, nilishiriki, nilikuwa kwenye nominee, lakini sikuchukua. Lakini mimi waga najipa tuzo mimi mwenyewe kwamba tuzo yangu ni nini? Ni mafanikio yangu nilipotoka mpaka nilipo. Kwa hiyo mimi nikiangalia nilipotoka mpaka nilipo ni stage ambayo ni kubwa, sijawahi kurudi nyuma. Kwa hiyo ni tuzo yangu hiyo kwamba kumbe nilipiga hatua kutoka hapa kwenda hapa basi. Sio lazima. Kwa hiyo nikikosa tuzo ya kupewa na watu najipa tuzo mimi mwenyewe.
Sasa hapo hapo kwa kujipa, wewe ni kitu gani unachokipenda mpaka ujipe tunzo mwenyewe?
Mimi napenda the jinsi ninavyofanya. Nipo serious kwenye mambo yangu. Mimi hata watu walionizunguka mimi napenda ucheshi sana, napiga sana story hata wakati wa kushoot mimi napiga sana story. Lakini wakati wa kufanya nafanya nikiwa serious. Kwa hiyo napenda hivyo, yani niishi na watu fresh, respect kwa kila mtu aliyenizidi, aliyenitangulia, niliyemzidi, kuomba ushauri kwa mtu ambaye hata nimemzidi, ndo napenda hivyo, afu ndo nilivyo. Kwa hiyo napenda sana na nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuwa kwenye hali hiyo.
Kuna watu wengi wanajiuliza kwamba Kindege huyu hizi content anazitoa wapi? Maana uishiwi kila siku ukitoa unatoa kitu kipya. Hebu tuambie nini siri ya mafanikio yako kwenye hii game?
Hiyo swali nimeulizwa na watu wengi pia, walikuwa wananifuata DM, wengine wana comment, wewe content unazitoa wapi? Nafikiri pia wanasema ni kalama kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani ni ile natural yangu nilivyozoea, kwa sababu sijui ni mcheshi. Yaani mimi ukiniambia na vitu wapi nashindwa kujibu. Yaani mimi nakumbuka kuna mdada mmoja tulishagi kushoot naye. Alikuwa anaitwa Joyma, nishagi kushoot naye akawapoga ananiambia nifundishe jinsi ya kutengeneza content. Nashindwa jinsi ya kumuelekeza kwa sababu yani kila mmoja yuko unique kivyake vyake. Yani mimi nikicheza nikiwa kwangu nacheza game napata content. Mario alisema akienda chooni kujisaidia anapata nyimbo kali. Mimi nikiwa naoga, nikiwa nimelala, nikiwa nimekaa, nikiwa natembea. Yani mimi hata hapa nilipo, yani nikiona mazingira naweza nikatoka hapa nina content hata mbili nimeziandika, nikifika muda wa kushuti naziarrange, nashirikisha watu kitu cha kushuti na content ndo zinatoka. Kwa hiyo mimi content sijuagi nazitoa wapi. Waga mimi content zinakuja automatically. Mimi nishakuaga kwenye chumba cha mtihani. Mtihani ulikuwa ni mgumu, nimeshindwa kuujibu.
Nikaanza kucheka mimi tu mwenyewe, yani automatically.
Kwa unacheka tu.
Nilivyotoka toka niambia ulikuwa unacheka nini? Nikamwambia nilikuwa napata content kupitia mtihani na nikashoot hiyo hiyo siku. Kwa hiyo mimi kila kitu kwangu mbele nishakitanguliza kwamba ni ucheshi, ndio maana nakuwa napata content kila siku. Kwa hiyo mimi mtu akiniuliza eti content unazitoa wapi, nashindwa kujibu, yani nazitoa wapi kivipi? Kwa hiyo mimi nahisi yani si ndo akili yangu iko hivyo, yani tayari imeshakalili kwamba mimi natakiwa nifanye comedy. Ndio maana comedy zote zinakuwa zinakuja. Yeah.
Kwenye hicho chumba cha mtihani, mwisho wa mtihani ulikuwaje?
Mwisho wa mtihani. Ule mtihani kiukweli nilisapu. Nilikuwa ni chuo, nilifeli nikaenda kufanya sapu nikafaulu.
Kafaulu. Sasa hivi watu wanakuona sana uko busy sana na Asma siku hizi. Watu wanataka kujua vipi hapo kuna
Asma ni dada yangu, ananipenda, nampenda, ana upendo, ana respect na mrespect. Kwa hiyo ndo maana niko naye muda mrefu, lakini sio kwamba nipo naye tu yeye sana. Kwa mfano kama hapa sasa hivi yeye alienda kulaunch kitu chake, duka lake la Asma Staples pale. Tangu ameanza kuwa busy kule, hatujashoot clip yoyote hapa katikati kwa sababu yuko busy, lakini unaweza kaniona sasa hivi niko busy na Steve na huko na wakina Ndalo Memko tunashoot. Kwa hiyo unakuja kugundua niko busy na kila mtu, sema tu ni wakati kwamba muda gani, saa ngapi. Alafu pia sisi tunakuwa tunawachanganya watu kwa sababu mtu anaweza kaniona sasa hivi na shoot na Asma akajua ndo tunashoot sasa hivi, lakini clip zinakuwaga zishashootiwa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi hapa amekuja hapo, nilikuwa naye hapo.
Ya nimemuona hapa.
Kwa ni sister yangu, tunapendana sana, nampenda sana sister yangu.
Na vipi kiji kitokea kwamba ndo watu wakaja akajua kwamba ndo shemeji yetu sasa hivi?
Mbona wamejua, wamesema hivyo mara kadhaa. Nimeenda hata interview kadhaa nikahojiwa, watu wanasema ni nani yako? Ni sister yangu. Sasa kama kitakuja kitokee hicho kitu kulingana na misingi tuliyoitengeneza kuanzia tunaanza kuishi mpaka leo. Kwa hiyo sidhani kama kitu kama hicho kitakuja kitokee.
Okay. Na kiji kitokea inakuwaje?
Inshallah. Basi imetokea. Mimi nani wa kupinga? Ila ni sister yangu. Yeah.
Kwa tuseme kwa utapita.
Amna, ni sister yangu bwana, ni utani tu.
Yeah, tubaki tu hivyo hivyo.
Sidhani kama kitaweza kutokea kitu kama hicho kulingana na misingi tu tulio tangu tunaanza, tangu sister kabla yeye unajua amefanikiwa kabla yangu. Pengine sijafanikiwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa stage niliyopiga. Kabla sijafikia stage hii alikuwa na support. Sister, sister, kwa hiyo mpaka leo hii tuko hapa hivi ni sister, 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 ni dada, ameshakuwa dada piwa sasa.
Ila wanasema lisemwalo lipo na kama lipo linakuja.
Hili aliji. Hili aliji. Yaani ni tuko hapa. Tuko hapa tutaona kama vitafanikiwa.
Ila kuna baadhi ya watu wanapendaga kabisa wamjue mtu wako kabisa, yani tunapenda tumjue siku moja kwamba bana huyu ndo shemeji yetu sisi.
Siku ya kumjua atamjua.
Kwa sababu mara nyingi ndo tunachokitaka sasa hivi, na ndio maana watu wengi tunaenda huko kwa Asma huko.
Siku ya kumjua atamjua. Yaani kwa mfano yani hivyo vitu siku ya kumjua atamjua, siku ya kumjua nitaandaa, siku ya kumjua watamjua.
Ila tupo kwenye siku ya bado tupo kwenye ile wiki ya wapendanao.
Nilimposti kwenye hiyo kapena nao nilimposti. Wataenda kwenye page zangu kuangalia nilimposti pale, waingie Instagram nilimposti. Na watu waliona, wameona wengi ile post yake sijui sasa hivi ina 700,000 sijui.
Ila mimi ni mmoja ambaye nafuatilia kile unachokifanya, lakini sijamuona bado.
Yupo.
Kweli kabisa.
Basi hiyo ilikupita kweli, yupo, mimi sikutani.
Yaani uwezi ukaposti kitu nikakosa kujua.
Yupo, siku ya kumjua watamjua, haina shida.
Yeah. Asante sana kaka.
Shukrani kama.
Usiku mwema kwako.
Kwako pia.